Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Oh yes, Juma Ikangaa ni mojawapo ya wanariadha mahiri waliowahi kutokea nchini. Moja ya mashindano aliyoshinda ni mbio za marathon za jiji la New York, Marekani mwaka 1989. Rekodi yake ya dunia katika mbio hizo ya masaa 2 na dakika 8 na sekunde 1 ilidumu bila kuvunjwa kwa miaka 12. Juma Ikangaa aliweza kuzaliwa siku ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 1957 huko Dodoma. Ebana, let's get back to the business. Ni kuhusiana na mchongo mzima wa msanii Diamond kuonesha balaa lake. Unajua ni balaa gani? Usisite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana, ama itakuwa imekaa njema sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Ebana, bila kusahau kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Tumeweza kumuona Diamondplutnumz katika Insta story yake ameweza kushare na sisi. Hii ni mara baada ya kununua dhahabu na unaweza nikasema almasi, zile cheni na bracelet na pete ya kuvaa kwenye kidole cha mwisho, bracelet za kuvaa mkononi na cheni ya WCB, naweza kusema kwamba ni ya Wasafi, ambayo imeweza ama zimeweza kugharimu kiujumla dola 21,000 hivi na chenchi, ambazo ukikadiria kibongobongo ni zaidi ya milioni 45 hivi ama 42 hivi na chenchi. Na watoto town wanakuambia kwamba kupendeza kunahitaji gharama ama kupendeza ni gharama. Diamondplutnumz ameweza kutuonesha katika ukurasa wake wa Instagram jinsi gani ambavyo ameweza dukani ama kwenda dukani na kutuonesha kabisa kile kitu kinavyopimwa na ni kitu chenyewe original na sio fake. Bana, zimeweza kusikika ama imeweza kusikika maneno ambayo alikuwa akiongea Diamond na muuzaji wa duka hilo hapo, ambapo Diamond alikuwa anaogopa kwamba akienda airport atachajiwa kodi na ishi kama zile pale. Wakamwambia kwamba usijali, nenda na usimwambie mtu umenunulia wapi, kwa sababu hawahitaji kununua na hautakiwi kumwambia mtu gharama yake ni shingapi, kwa sababu sio lazima wafahamu. Lakini katika ukurasa wake wa Instagram wa Tanzania ama mashabiki zake tumeweza kuona kile kitu ambacho alikuwa anakifanya katika duka lile pale, na zimeweza kupimwa kabisa ni zile diamonds original, na anasema kwamba ni diamonds kama alivyo jina lake. Bana, ameweza kutuonesha jinsi gani ambavyo ameweza kununua ama kuchukua kile kitu ambacho anakipenda. Bana, Diamond alishawahi kuahidi ama ndoto yake kubwa tunafahamu ni kununua gari aina ya Rolls Royce, na alisema kwamba mwaka huu ama yuko mbioni kutimiza hiyo ndoto ya kununua gari hilo hapo aina ya Rolls Royce ambalo ni la kifahari na gharama yake iko juu sana. Bana, kibongobongo, wasanii wa kibongo sio kawaida kuvaa vitu vya gharama, hususan katika vitu kama chains, bracelets na pete na vitu vingine ambavyo ni vya gharama, sio kawaida yao, kwa sababu watu wanajua wasanii wa kibongobongo ni watu ambao maisha yao ama muziki tu sio pesa ama sio kazi ambayo inaweza kumuingizia pesa za kutosha ya kuchukua vitu kama hivyo hapo. Tumezoea kuona wasanii wa nje na ishi kama zile pale. Diamond ameweza kutuonesha jinsi gani ambavyo muziki wake unalipa na anaweza kufanya kitu endapo ukiwa na malengo na ukiamua. Je, hiyo ni sawa kwa msanii kuvaa vitu ama vitu vya thamani na kutuonesha ama kutembea navyo barabarani, kutuonesha kwamba unaweza na unaweza kumiliki ama unamiliki pesa nyingi sana kiasi hicho mpaka unanunua vitu kama hivyo na unatembea navyo barabarani? Unahisi anaweza akasababisha chochote? Je, huu ushindani katika muziki ni kitu ambacho kinatakiwa au amenunua tu kwa ajili ya kupendeza na sio kumuonesha mtu? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii, hapa kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itakuwa imekaa kizazi sana, itakuwa imekaa poa sana. Ukinifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchia, yani bye. Ciao.